Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na the way ambavyo Mbosso anavyozidi kufanya vizuri katika baadhi ya platforms, lakini pia anazidi kufanya vizuri katika nchi mbalimbali hapa Afrika Mashariki. Bwana, kitu ambacho labda ulikuwa ufahamu ni kwamba bwana Mbosso tokea alivyoachia album yake au nazungumzia project ambayo aliiachia Mbosso ya kwanza kabisa baada ya kutoka WCB, tunafahamu kwamba Mbosso alivyotoka tu akaachia project moja ambayo inakwenda kwa jina la Room Number 3, ambayo hii ni EP yake ya kwanza kabisa akiwa kama solo artist, yani akiwa anajisimamia yeye mwenyewe.
I wanna take it up.
Kwa kifupi ni kwamba kila mtu anafahamu jinsi gani ambavyo Mbosso ame make waves, jinsi gani ambavyo Mbosso ame make headline, jinsi gani ambavyo Mbosso amefanya mapinduzi katika industry ya mziki wa Bongo Flava kwa ujumla, lakini pia vile vile katika career yake ni kwamba Mbosso hajawahi kuwa successful kama the way ambavyo alivyokuwa successful kupitia project hii hapa ambayo inakwenda kwa jina la Room Number 3. Hicho ni kitu ambacho kinaeleweka kabisa almost worldwide. Hiyo inajulikana kabisa kwamba Mbosso bwana amefanya show takribani zaidi ya show 53 mpaka sasa hivi tokea alivyoachia album, tokea alivyoachia hiyo EP yake ya Room Number 3.
This is the moment I
Lakini ukiachana na hilo pia vile vile album hiyo EP imekuwa very successful pia. Ukipita katika page mbalimbali utajionea jinsi gani ambavyo imekuwa ikivuta namba kubwa, imemfanya Mbosso ameingia katika charts kubwa kabisa hapa Afrika Mashariki kupitia EP yake hiyo hiyo ya Room Number 3. Amefanya show nyingi na amekuwa opener au main act katika performance za show ya Simba Day, kitu ambacho hatujawahi kumuona msanii Mbosso akifanya. Lakini kupitia mafanikio ya ngoma ya, kupitia mafanikio ya project yake hiyo, basi moja kwa moja Mbosso amepata mpaka hiyo opportunity vile vile.
One, and like you, I wanna see.
Lakini kikubwa zaidi ambacho nataka nikwambie ni kuhusiana na kwamba Mbosso amefanya vizuri, ndiye msanii ambaye anafanya vizuri zaidi sasa hivi Kenya. Yaani Mbosso ana trend namba moja, anaongoza kwa streams na views huko Kenya. Hii ni takribani ndani ya zaidi ya wiki tatu, sorry, zaidi ya miezi mitatu. Yaani miezi mitatu Mbosso ameshika namba moja YouTube huko Kenya. Hebu imagine, miezi mitatu Mbosso ndiye msanii namba moja YouTube nchini Kenya.
This is the moment.
Kupitia KanFC hapa wameposti kwamba number one artist for 90 straight days on YouTube in Kenya.
Keeping focus on that. Maybe together.
Yaani unaambiwa kwamba ndani ya siku 90, miezi mitatu hiyo, yani Mbosso ndiye msanii ambaye anaongoza YouTube Kenya. Sasa nataka nikupe full detail kuhusiana na hiyo, ni kwamba katika listi ya wasanii ambao wanafanya vizuri zaidi sasa hivi huko Kenya bwana, nikikutajia wasanii watano ambao wanafanya poa, bwana, namba tano ni Zuchu.
We are gonna run the night away. Now we are one.
Namba nne ni Marioo. Yani by the way hapa, yani kuanzia namba tano mpaka namba moja wote hao ni wasanii wa Tanzania ndio wanaofanya vizuri zaidi YouTube huko Kenya. Kama nilivyokutajia kwamba namba tano ni Zuchu, namba nne ni Marioo, namba tatu ni Diamond Platnumz, namba mbili ni Harmonize Konde Boy na namba moja ni Mbosso. Na wenyewe pia hapa Khan Music ameandika kwamba number one artist in YouTube Kenya for 3 months, King Khan.
When I'm with you, that's how I do.
Lakini pia vile vile kwenye ukipita katika trending kwenye upande wa Apple Music ni kwamba kwenye trending ni kwamba album ya sorry, hiyo EP ya Mbosso Room Number 3 ndiyo inayo trend namba moja.
I wanna feel the love.
Lakini pia vile vile huko Audiomack pia ni kwamba Mbosso amefikisha full streams milioni 100 Audiomack. Kwa hiyo hii pia ni moja kati ya milestone nyingine ambayo Mbosso ameifikia, ni kwamba kupitia Audiomack amefikisha jumla ya streams milioni 100. Na hapa chini kupitia KanFC pamoja na Audiomack wenyewe nao pia wamempongeza Mbosso, wameandika kwamba big love to you Mbosso for crossing 100 million streams on Audiomack.
Lakini pia vile vile kwenye upande wa Daily Top Videos, bwana, kwa upande wa Daily Top Videos, ngoma ya Power bado ni one of the best kwa mwaka huu hapa 2025. Kwa hiyo kuzungumzia top videos bwana, ni kwamba Power inakamata nafasi ya kwanza.
Hoping the better, 'cause I'm a fraction of myself.
So hayo ni mafanikio ambayo Mbosso ameyapata, lakini pia vile vile jambo lingine ambalo tumeliona ni kwamba rapa maarufu kabisa hapa Tanzania, huyu ni MC hapa Bongo, anafahamika kwa jina la NIKI Mbishi. E bwana, NIKI Mbishi bwana ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwa mara ya kwanza kabisa tumemwona amemposti Mbosso akiwa anamsifu na kuandika wazi kabisa kwamba dhahiri shahiri kwamba Mbosso ndiye huu mwaka ni wa kwake. Kwa mwaka huu hapa 2025 Mbosso ndiye msanii bora kwa upande wake. NIKI Mbishi bwana ameandika hapa huku akiwa ametumia wimbo wa Power, ameandika kwamba 2025 ni mwaka wa huyu kaka mkubwa, alafu akamtagi pale Mbosso, alafu akasema kwamba I'm a fan, yani kwamba yeye mwenyewe pia NIKI Mbishi ambaye tunamfahamu kwamba ni moja kati ya legendary MC hapa Bongo kwenye upande wa rap music, amekubali kwamba Mbosso ndiye msanii namba moja kwa mwaka huu 2025, na yeye mwenyewe amekiri kwamba ni shabiki wa Mbosso.
Focus on that. Maybe together.
Kutokana na hicho ambacho Niki amekiandika, kuna page hapa imekuja imeripoti, ameandika kwamba rapper NIKI Mbishi ametoa salamu za pongezi kwa mwimbaji wa Bongo Flava Mbosso kupitia ukurasa wake wa Instagram. Niki ameandika kwamba 2025 ni mwaka wa huyu kaka mkubwa Mbosso, amefan. Alafu akamalizia, wakaendelea hapa kuelezea kwamba kauli hii inakuja wakati Mbosso anaendelea kutamba kwenye mitaa na mitandao ya Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla, huku nyimbo zake kutoka katika EP mpya kabisa ambayo inafahamika kwa jina la Room Number 3 zikipata mapokezi makubwa tangu alipoiachia EP yake hiyo mnamo Juni 13. Baadhi ya nyimbo zilizopendwa zaidi kutoka katika EP hiyo ambayo Mbosso ameiachia mnamo mwezi wa Juni tarehe 13 ni wimbo wa Power, Aviola pamoja na Nusu Saa. Wimbo wa Mbosso ambao unakwenda kwa jina la Power umekuwa na mafanikio makubwa ukiongoza kwa wasikilizaji zaidi kwenye YouTube Music Tanzania kwa mwaka huu 2025 ukiwa na zaidi ya wasikilizaji milioni 40.
You. I wanna see the world. I wanna take it up.
Mafanikio haya bwana yamemweka Mbosso katika nafasi ya juu kabisa kama moja kati ya wasanii wa Bongo Flava wanaotamba zaidi kwa sasa hivi, huku akipokea pongezi kutoka kwa wakongwe kama vile NIKI Mbishi na mashabiki pamoja na vyombo vya habari mbalimbali. Ya, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.